Halmashauri ya wilaya Mafia imetoa shilingi milioni 106 kwa vikundi vinane vya wajasiriamali wanawake na vijana pamoja na watu watatu wenye ulemavu kupitia asilimia 10 ya mapato ya ndani. Mikopo hiyo imetolewa leo katika ukumbi wa magereza ikiwa lengo ni kuhakikisha wanawajengea uwezo wa kujiendeleza kiuchumi kwa kuongezea mtaji katika biashara zao. Juma Salum ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Mafia, wakati akizungumza ameeleza imani yao mikopo hiyo itakuwa tija kwa halmashauri kwa kuongezea mapato kupitia kodi watakazolipia kwenye biashara zao na kupunguza ukali wa maisha kwa wananchi wa kisiwa cha Mafia.
Hata serikali nayo inaenda kukusanya, kwa sababu kama kuna vikundi vya wachakataji wa samaki, halmashauri sasa inaenda kukusanya mapato, lakini kwenye vikundi vya wavuvi halikadhalika tunaenda kukusanya fedha kama leseni ya uvuvi na vitu vingine. Kwa hiyo kiujumla, katika kipindi kama hiki ambacho watu wanalalamika ukali wa maisha, na sisi kama halmashauri tunaenda kutoa fedha, naamini inakwenda sasa kuinua uchumi wa wanajamii hususan wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Mafia.
Kaimu mkurugenzi wilaya Mafia Mohamed Hussein naye ametoa neno katika hafla hiyo.
Tija ni kubwa, tija ni kubwa sana kwa sababu kwa sehemu kubwa sana hivi vikundi vinajishughulisha na shughuli za kiujasiriamali, kwa maana yanaweza kujiongezea kipato kwenye ngazi ya familia, lakini pia vikundi hivi hivi ndio walipa kodi wazuri sana wa halmashauri pamoja na serikali.
Miongoni mwa wajasiriamali waliopatiwa mikopo hiyo nao wameshukuru serikali kwa kuwapatia mikopo hiyo na kueleza faida wanazozipata.
Kazi yangu ni uchokozi wa pweza na wanakikundi wenzangu, ambacho mwanzo changamoto tuliokuwa tukiipata ni chombo cha mtu binafsi. Siku analeta, siku haleti. Na siku nyingine anatoka mtu hivi anaenda na kodi chombo, anakuja nacho, bei anapanga ile anayoitaka mwenyewe.
Na mimi kama mimi kupitia mradi ule pale nimesomesha mtoto wangu wa kwanza ambaye sasa hivi mwalimu wa shule. Nimesomesha mtoto wangu wa pili sasa hivi yupo form 5. Na pia wanakikundi wenzangu wapo katika shughuli kama hizo, wanasomesha watoto wao.
Kutoka Kisiwani Mafia ni mimi Hadija Waziri.